Kwanza kabisa haya ni mashindano. Mashindano watu wanakwenda kushindana. Tunawaheshimu Mashujaa, timu nzuri ambayo kila siku inazidi kupata mwelekeo mzuri katika mashindano. Kwa hiyo ni timu ambayo ni nzuri na mwalimu mzuri na technical bench nzuri na wachezaji wazuri vile vile. Kwa hiyo tunaamini ni mechi ambayo itakuwa na ushindani, lakini kwa kutambua hivyo na kuelewa hivyo, maandalizi yote ya kucheza na timu nzuri kama Mashujaa tumejiandaa vizuri na tuko tayari kushindana na Mashujaa kesho. Nimeshazungumza katika jibu langu la awali kwamba tunawaheshimu Mashujaa, ni timu nzuri, ina technical bench nzuri, ina wachezaji wazuri na wako vizuri. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza na timu nzuri kama haya yamekamilika. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni mechi itakuwa ngumu, mechi yenye ushindani, kwa sababu ni timu nzuri na timu yenye ushindani. Kwa hiyo kubwa tumefocus kuangalia ni jinsi gani tutafanya vizuri na mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho yamekamilika. Hayo yote yako ndani ya maandalizi. Kwanza yale yote niwapongeze wana Ruangwa kwa kuwa karibu na timu yao. Niwaambie tu kwamba timu tumefika Kigoma salama toka jana asubuhi. Maandalizi ya michezo ya leo yako vizuri. Kwa hiyo kubwa nao watimize wajibu wao kuombea vijana ili wafanye vizuri na mwisho kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa ujumla tuko pamoja.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tumefika Kigoma salama na wachezaji wote ni wazima wa afya na maandalizi yameenda vizuri na yamekamilika kwa ajili ya mechi ya kesho. Tunaheshimu Mashujaa, ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri kama kocha wangu alivyotangulia hapa, lakini sisi tunachokiangalia kwa mechi ya kesho ni kupata pointi 3 ambayo ni muhimu zaidi kwetu kukaa kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo naweza nikasema tusubiri dakika 90 kwa siku ya kesho, Mungu atajalia, tutaondoka na alama 3. Kila timu lazima uheshimu, usipoheshimu timu utakuwa wewe sio mchezaji wala sio timu, kwa sababu unacheza naye pia ni mshindani mzuri, kwa sababu naye anataka matokeo, kwa hiyo lazima umheshimu, na ndio maana sasa tunamheshimu, na sisi maandalizi yamekamilika. Kwa hiyo tunasubiri siku ya kesho tupate pointi 3.